Daraja na kwenye mbio za ubingwa, nani yupo karibu zaidi?
Ushindani upo sehemu zote.
Zote.
Ni msimu fulani hivi ambao inawezekana hii vita pia tukaenda nao mpaka mwisho wa msimu. Ushindani wa kwanza ambao mimi naona ndo ni wa moto sana, una watu wengi, ni ushindani wa kutafuta nafasi 4 za juu.
Za juu, okay.
Mpaka muda huu ukiangalia msimamo, ambaye yupo nafasi ya 4 ni Singida Black Stars na alama 41. Lakini kuanzia alipo yeye mpaka alipo Dodoma Jiji nafasi ya 8 mwenye alama 33. Wote hapa wana nafasi sawa ya kwenda. Kwa maana Dodoma mwenyewe, Pamba pia ana alama 33, TRA ana alama 37, pamoja na JKT ana alama 38. Kwa hapo kuna Singida, kuna JKT, kuna TRA, kuna Pamba na Dodoma. Timu tano wanawania nafasi moja, nafasi ya 4. Hii ni vita namna yake. Lakini vita nyingine ni vita kuporomoka daraja.
Ndio.
Kuanzia alipo Coastal Union nafasi ya 10 mwenye alama 28 mpaka alipo Mbeya City nafasi ya 14 mwenye alama 22. Gepo hapo ni alama 6. Yaani kuanzia mtu wa 10 ambaye ni Coast alama 28 mpaka Mbeya City mtu wa 14 mwenye alama 22, gepo ni alama 6.
Ndio.
Alama 6 ambazo ni michezo hii miwili. Maana yake Coast naye pia anaweza akashuka daraja licha ya kwamba ipo nafasi ya 10.
Ya 10.
Hii vita pia ni ya moto mno. Mtu pekee ambaye anaonekana amejitenga ni KMC mwenye alama 9. Michezo mitano imesalia. KMC mpaka muda huu kimehesabu hajashuka daraja. Msimu mchezo unaokuja kumrazi wa raundi ya 26 huu unaweza kaamua KMC anaporomoka au aporomoki. Mpaka muda huu ambacho KMC anaweza akakifanya ni kukusanya alama ambazo zitamfanya aangukie kwenye playoff. Ana alama 9, michezo mitano imesalia. Akiishinda yote ni alama 15.
Ndio.
Jumlisha 9 alizokuwa nazo ni alama 24. Maana yake atakuwa juu ya Mbeya City hapa au atamshusha Mbeya City, ataangukia kwenye playoff. Kwa majaliwa ya KMC kusalia ligi kuu ni asilimia 0.00 nyingi.
Ndio.
Kwa sababu mechi ijayo tu akipoteza au akitoa sare na kwa ameshashuka daraja. Lakini kwenye kutafuta nafasi moja sasa ya kushuka, kwa sababu moja inakuwa tayari patikana mtu, na ya playoff ndo kuna vita ya watu watano. Hii ni vita nyingine ambayo ni ya moto ambayo inawezekana mpaka mwisho wa msimu ikawa bado ipo on. Vita nyingine bado ni vita ya ubingwa. Vita ya ubingwa mpaka muda huu watu wawili kwa mimi naamini ndio wapo karibu sana. Japo hata Azam pia kimahesabu huwezi kumtoa. Azam ipo nafasi ya 3, ana alama 52. Anayeongoza ligi ni Yanga mwenye alama 60. Anafuatia Simba nafasi ya pili, alama 58.
Ndio.
Gap la Simba na Azam ni alama 6. Gap la Azam na Yanga anaongoza ligi ni alama 8.
Alama 8.
Kimehesabu hizo ni mechi 3 kati ya 5 zilizosalia. Kwa hiyo vita ya ubingwa na yenyewe bado ipo on.
Bado ipo.
Kwa kiujumla overall ya msimu mzima jinsi ulivyo, vita bado ni kubwa sana. Ni msimu fulani hivi ambao umekuwa na kiushindani. Timu nyingi zimejaribu kuongeza ubora na ndio maana leo hii tunazungumza timu 5 wote wanawania nafasi ya 4 ya Singida. Nafasi ambayo msimu mmoja nyuma ilikuwa kuna gap kubwa, yani Singida alimaliza nafasi ya 4 na TRA zamani Tabora United alimaliza nafasi ya 5. Gap la alama lilikuwa kubwa. Lakini msimu huu kuna uwezekano mkubwa kabisa mtu ambaye atashika nafasi ya 4 gap lake yeye na mtu paka wa 8 likaa alama chache. Hii ni kwa sababu gani? Kuna quality ambayo imeweza kuongezeka kwa hizi timu za madaraja mengine kiasi kwamba wanasogea kufika kule juu.
Na kwenye quality hiyo ni yango ya kusajili makocha wa kiwango kikubwa zaidi, lakini pia na wachezaji
Of course makocha ni factor ya kwanza. Msimu huu pia tumeshuhudia makocha wengi sana. Unajua kuna mechi nyingi sana ambazo timu inashinda lakini unaona kabisa hapa mwalimu kuna eneo ambalo kimbinu anaweza kufanikia.
nyingi sana hizi. Okay,
Lakini pia quality ya wachezaji pia imeongezeka.
na kitakwimu ligi yetu imepanda imeshuka, na kwa mujibu upi?
Yani ligi kwa mujibu wa CAF tume maintain nafasi ya 5. Bado tuko pale pale nafasi ya 5, tunazidiwa na Afrika ya Kusini, lakini pia Misri, Morocco na Algeria.
Nafasi ya 5. Algeria,
Baada hapo tunafuata sisi, alafu nyuma yetu yupo Tunisia.
Tunisia
Lakini kwa mujibu wa IFFHS, ile shirikisho la sayansi na historia na takwimu, tuko nafasi ya 6.
ya 6
Ukilinganisha na misimu ile ya nyuma tumepomoka kwa nafasi moja.
moja
Lakini za CAF kwangu mimi ndo nazitumia sana kwa sababu hii ni namba ambazo tunazipata kwa performance ya timu kiwanjani.
kiwanjani.
Yaani namna ambavyo Singida ita perform michuano ya CAF ndo alama zinapatikana.
Yes.
Yes.
Okay, kwa hiyo wewe tathmini yako ni kwamba ushindani upo katika level zote.
Of course maeneo yote bado yapo on.
Nabii Meja, shabiki la maajabu, shabiki mbishi, Mbishi wa taifa.
Mbishi wa taifa.
Umesikia takwimu hapa na tathmini ya Nsajigwa. Hawa wengine niliwauliza swali.
Hana takwimu, hana tathmini wala nini. Iko kwenye nafasi moja tu. Kama utaniuliza mimi, ligi ushindani wake uko wapi? Uko kwenye nafasi ya kugombania nafasi ya pili.
Upo wapi?
Hapa ndio kuna changamoto kubwa sana kati ya Nguvu Mbili na Azam FC.
Kwa hiyo nafasi ya kwanza.
Nisikilize vizuri, narudia, hujanielewa. Kwenye nafasi ya pili hapa ndio ligi ndio pagumu mno. Hawa wawili hawa ndio wanagombana kutafuta nafasi ya pili. Kwa sababu ukimsikiliza Mloloma na ukimsikiliza Nili mchungaji, washathibitisha kwamba ubora wa Yanga namna ulivyo.
Mchungaji.
Kwa hiyo wamekubali kwamba Yanga kwa kipindi hiki akiwa kwenye nafasi ile hakuna waku. Maana sasa kilichobaki ni nini? Maana ni upinzani ambao unaenda sasa hivi ni nafasi ya pili na wanajitahidi sana kiukweli. Nguvu mbili. Wanajitahidi sana. Na Azam kwenye kutafuta nafasi, kwa sababu ndio sema kama waliosomea VETA, kwa sababu wamesema wenyewe hana cha kupoteza.
Nafasi ya pili.
Wao furaha yao iko kwenye basi hilo. Ndio iko. Lakini swala kwenye nafasi ya pili ndio mimi naona kuna upinzani mkali mno hapo.
Kwa hiyo nafasi ya kwanza wewe kwako unaona Yanga washaimaliza.
Sasa hiyo hawajaizungumza wenyewe.
Nafasi ya pili.
Nguvu mbili wenyewe hapa mashabiki hawa. Wenyewe wameshindwa kuizungumzia nafasi ya kwanza. Walichozungumza kwamba ubora wa Yanga kwenye nyinyi wachambuzi wa wanahabari mnawaingiza chaka.
Chaka.
Na hiki ndio kilio chao hiki. Wameamua kukileta leo kwamba nyinyi waandishi mmesababisha wao wazidi kuporomoka. Wanasema Yanga ni mbovu, lakini tunapokwenda kwenye matokeo Yanga anashinda.
Yanga anashinda.
Maana yake washathibitisha kwamba ubora wa Yanga ni mkubwa na tunacheza kimbinu zaidi.
Tukianzia hapo hapo Nabii Meja. Tukisema kwamba utupe kikosi chako bora mpaka hapa tulipofikia kwenye round 25. Zimesalia almost mechi 5. Manake nusu msimu ushaisha, tumekuja nusu msimu wa pili na ndio tumesalia na mechi 5 hizo. Unaweza kaniambia kikosi chako bora mpaka sasa?
Yes. Naweza kutaja.
Golini
Golini atakaa Diarra.
2 na 3
2 na 3 pale atacheza ya Okwasi. Kushoto atacheza Shabalala.
Shabalala.
Yes.
Pale mapacha wawili mabeki wakati.
Lushaini
Yes.
na Job, lakini kwa sababu ameumia manake naweza nikampa Baka.
Baka.
Yes.
Okay, Simba huyo mmoja. Eneo la kiungo
Katikati pale kwa maana ya namba ngapi sasa? Namba 6.
6 na 8.
6 na 8 pale manake nita 6 bana nitampa yule Kante yule wa Simba pale namba 6 8.
Alassane Kante.
Faisal nitamshia kama namba 8.
Namba 8. Okay, sawa.
Yes. Yes.
11 na 7.
Winga moja nitampa Libasse.
Liwasegei.
Yes. Alafu huku nitampa Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua. 19
Pale nitampa Anicet Aula, alafu nitampa Prince Dube.
Aura Dube. Mchungaji, kikosi chako bora. Hamna maelezo mengi.
Kikosi golini ni Diarra.
Golini Diarra. Ehe. Kulia na kushoto.
Kama kawaida Kapombe, huko nampeleka ule nani wa Yanga Kibabage.
Nani Kibabage ama Kibabage?
Kibabage alafu Kibabage sio kwa Yanga zamani.
Ila usema Yanga. Okay. Na Shomari Kapombe.
Kibabage pamoja na Kapombe.
Mabeki wakati
Nitamweka huyo jamaa Mzanzi Koplo pamoja na Rushine.
Ibrahim Bacca na Roshi. 6 na 8.
Sita Kagoma kama kawaida.
Yusuf Kagoma 8.
8 nitampeleka Chama.
Clatous Chota Chama.
Faisal nampeleka namba 10.
Namba 10. Striker wake
Pacome, Dube pamoja na Libasse.
Libasse Gueye. Aura hayumo humo.
Bora sijamweka.
Kasimu Mloloma, hicho ni kikosi cha mchungaji Niva Mbaga, of course umekisikia hapo. Lakini pia Nabii Meja pia umemsikia vivyo hivyo. Nataka nipate pia kikosi bora cha msimu 2025-26 cha NBC. Golini
Hakuna maajabu, utakaa Diarra.
Diarra 2 na 3
Na mbili namba tatu, namba 2 mimi nitamweka Shabalala.
Shabalala.
Namba 3 nitamweka Shabalala, huku pembeni nitamweka Imoro. Hiyo wa Singida ya.
Ibrahim Moro 4 na 5
Pale katikati atakaa Rushine, atakaa na Baka.
6 na 8
6 8 pale nitamweka Kagoma, atakaa na Duke Abuya.
7 11.
11 nitamweka Pacome.
Alafu namba 7 Libasse Gueye.
7 nitamweka Libasse. 9 na 10 pale nitamweka atakaa Okero, atakaa na Chama.
9 na 10 Na Chama.
Yeah.
Kwa hiyo ni first number 9.
First nine itacheza.
Wewe Dube hayupo. Kocha nani?
Steve Barker.
Steve Barker. Kocha wewe.
Kocha Steve Barker.
Nabii Meja. Sasa mimi ni kocha sasa nimpe shavu kwa hiyo kocha mwingine.
Tunazungumzia ligi kuu wewe.
Alafu sasa sorry, kuna kitu kimoja hapa. Nimeona watu wote tumemchagua Diarra.
Sasa mimi nina kocha sasa hivi.
Tunaamini kwenye ubora wa Diarra. Lakini Diarra kashakuwa kipa bora ligi yetu toka ajiunge.
Ameshachukua mara mbili.
Kachukua. Ile yale matampi au ipi?
Ile alifeli ya nyuma yake alishachukua. Ameshachukua mara mbili.
Mpogole sasa hivi sina kocha sasa hivi.
Nenda dakika za nyongeza bwana.
Sasa unaniambia kocha.